Huku huku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza hii darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, na bila kusahau waliokuwa ni sababu ndugu zetu wa Tisona walio asis darasa kama hii ya Jumapili kupitia Zoom. Tuombeeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wao wanavyompambia Mwenyezi Mungu mambo yake. Na sisi wenye kushiriki kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatulie dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasokuwa kwenye dini kama hii Mwenyezi Mungu aziongoze nyoyo zao waingie katika dini kama hii. Na tuliomo Mwenyezi Mungu asitufitini katika dini, atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, bila kusahau wale waliokuwa ni sababu ya mimi kuweza kuyafanya kama haya, wazazi wangu waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema na ibada nyingi, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na walimu zangu walionisomesha Mwenyezi Mungu atawalipa kheri zao. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufahamu na kufuata. Na mimi nina ombi langu hasa, naomba muniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahisi afya yangu imezorota sana sana, basi tunajitahidi, lakini naomba muniombee dua hasa hasa hasa. Mwenyezi Mungu atupe afya na husnul khatima. Ikiwa wakati umefika, tusimtese mtu, tusiteseke sisi, tuende hali ya kuwa yeye Mungu ameturidhia, tukutane na yeye makutano ya wenye kutamaniana kukutana, wenye kufurahiana wakikutana. Atupe mwisho mwema insha Allahu Taala. Hatuna budi tutaondoka, lakini raha ya kuondoka ni uondoke na wewe wamtamani yeye na yeye Mwenyezi Mungu akutamani wewe. Tusameheane wale tuliowakosea, tunaomba msamaha. Ikiwa haitoshi kuomba hapa, tuko tayari kuwaomba vovote vile wanavyoona wao, ni haki yao kuomba msamaha. Sisi hatuangalii ni ndia gani yeye ameitaka, sisi twajua umuhimu wa kusamehewa na mwenzako uliomkosea, ili tupate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tuingia katika kuelezea Kitabul Janaiz. Kitabul Janaiz ni kitabu chenye kuelezea masala ya maisha baada ya haya maisha. Haya maisha tunayoishi sisi ni transit, ni lengo lake kuna sehemu twenda. Inna ila rabbika ruj'a, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Sisi tumeletwa hapa duniani si kwa lengo la dunia, ni kwa lengo la maisha ya akhira baada ya kuondoka duniani. Na maisha ya akhira Mwenyezi Mungu ametupa khiari hapa duniani tujichagulie. Maisha ya duniani hakuna alojichagulia, mimi nizaliwe na nani, mimi nilelewe na nani, mimi niwe na niishi kwenye environment aina gani, mazingira aina gani. La, maisha ya duniani hatukupangiwa namna hiyo, lakini maisha ya akhera kila mmoja ameatiwa choice. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini kwamba kuna maisha ya akhera Na maisha kama hayo yahitaji wewe mwenyewe ujitengezee. Na kuna maisha ya duniani ni wewe mwenyewe. Maisha ya duniani sio maisha uliokusudiwa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna hadainahu sabila, sisi tushamuongoza, tushamuelekeza, tushamfahamisha kwamba duniani unayoyafanya yote ni kwa ajili ya kesho akhera. Ukiwa wewe unataka mazuri, fanya mazuri hapa, usinyanyase, usidhulumu, usipokonye, usiudhi, usikere, usibabaishe, usichukue kisokuwa chako ili ujiwekee kilokuwa chako kesho akhera. Waila itakuwa haina faida, wewe wajitengezea na huku umejichukulia za watu. Kesho ukienda wewe kazi ya kulipa watu na huna tena nafasi ya kufanya. Fikiria mtu ingekuwa ameenda benki akaambiwa pesa zako zote zimetaifishwa, mali yako yote ametaifishwa na uenda kutiwa ndani, utaanza tena vipi kuchuma? Ndio maisha ya akhera. Yaani ukisha kufika akhera huna tena kufanya. Wa laysa lilinsani illa ma saa. Na kibaya kwamba mara nyingi watu husahau kwamba kuna sadaqatun jaria ya kheri na sadaqatun jaria ya shari. Sadaka kawaida imeeleweka kwamba ni kheri, lakini pia kuna na matendo mabaya ya shari. Umepokonya watu ardhi, umepokonya watu mali yao, umekula haki, umedhulumu watu mirathi, umenyang'anya, umepokonya, umechukua, umeficha, umedanganya. Wewe utaondoka, lakini yaendelea yale mabaya uliyoyawacha hapa. Umewafundisha watu namna kuiba, saa wewe ni serikalini, saa wewe kwenye kampuni, saa wewe kwenye familia, saa wewe misikitini, saa wewe madrasa. Umefundisha watu namna kuchukua. Wewe umeondoka, lakini elimu bado yaendelea. Umefundisha watu namna kudanganya, umefundisha watu namna kutongoza, umefundisha watu namna kupokonya, umefundisha watu namna ya kutaifisha mali ya watu. Ujue bado ile silsila yaendelea. Kuna watu leo wanachuma kheri, wao wako zao akhira. Ndo tukaambiwa siku zote amali yoyote almutaaddi ila ghairihi ni bora kuliko almutaaddi amali ambayo kwamba itabakia kwako wewe. Amali njema yote ambayo itamfaidisha mwingine ni bora kuliko amali ya kukujifaidisha wewe mwenyewe. Ukiwa utafunga sunna ya Jumatatu lakini huwezi kusaidia, kuna medical camp, hutoweza kwenda kusaidia watu, hutoweza, au kuna jambo lolote ambalo kwamba linahitaji msaada, na wewe ukifunga sunna hutoweza kusaidia, kwenda kufanya lile bora kuliko kufunga ile saumu ya sunna, kwa sababu amali yenye itakuwa manufaa kwa wengine ni bora kuliko amali itakayokubaki kwako wewe peke yako. Na hivyo hivyo madhambi ambayo kwamba yatasababisha na wengine kufanya madhambi mabaya zaidi kuliko zile dhambi utazifanya peke yako. Na hakuna dhambi mbaya kama kuwadhulumu watu, kuwapokonya watu, kuwanyanyasa watu, kuwavunjia watu heshima. Ni dhambi mbaya sana. Haswa ikiwa masala yaenda na kuposti au kufedheheana ukaposti, wewe utaondoka na zile fedheha zipo. Na mara nyingi mimi husema henda alofedhehewa akaingia peponi, alofedhehi akaingia motoni, kwa sababu alofedhehewa alitubu, alofedhehi akasahau kwamba yeye alimfedhehi mwenzake. Leo wangapi wako akhera waadhibiwa kwa kuwafedhehi walioko peponi? Wao waadhibiwa, yule alofedhehewa ametubia, ametaka toba kwa Mola, ametaka msamaha kwa Mola. Wewe uliomfedhehi mpaka leo umeacha story kwenye Facebook, umeacha story kwenye TikTok, umeacha story kwenye Twitter, umeacha story kwenye Instagram, kwenye YouTube. Uliomfedhehi yeye alirudi kwa Mola wake akataka toba, akamwambia ya Rab laqad adhnabtu, ya Rab laqad tubtu, e Mola nimefanya madhambi mimi, e Mola mimi nimetubia na kuomba unisamehe. Akasamehewa. Kwa hiyo ogopa kufanya dhambi ya kuendelea, ogopa kufanya dhambi, lakini naogopa zaidi kufanya dhambi ya kuendelea au kuacha athari ya dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Kadhalika uelewe kwamba man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha, ukifanya jema litakufaa na ukifanya baya litakudhuru.
Sawa, lile jema la kuendelea litakufaa na lile baya la kuendelea litakudhuru pia. Ikiwa leo mtu akiacha akifukua kisima tu sadaka jaria, watu wananufaika na maji, basi anapata thawabu kwa watu wananufaika na maji, watu wananufaika na Qur'ani, elimu ya manufaa ya kuwakurubisha watu kwa Mwenyezi Mungu, kadhalika na elimu ya kudhuru. Tahadhari kuwafundisha watu elimu yenye midhara, tahadhari kuwafundisha watu njia za ubaradhuli, njia za ubatirifu, njia za ufisadi, njia za uharibifu, njia za udanganyifu. Tahadhari. Kwa hiyo haya maisha ya duniani ni transit, na hakuna mwenye akili yoyote akatafuta hoteli nzuri kwenye transit kule ndako akasema anta lala msikitini. Atakwambia la, hata ku transit itakaa tu airport, haina neno, kwa sababu sitokaa sana, mwisho tutaondoka tuendelee huko ninapokwenda. Na unajua huko endapo ndio umepelekwa daima dawama. Pia haingiliki kwenye akili wewe umekwenda kufanya kazi mahala, wewe kwenu ni Lamu, umekuja Mombasa ni kwa ajili ya shughuli au kazi, kama walivyosema watu wa chama kwao, kwa shida za kilimwengu. Ni shida za kilimwengu zimekupeleka sehemu kama ile, lakini mwenyewe unajua kwamba iko siku ya siku nitaretire kwenye kazi, itabidi nirudi kwetu. Ukasema mimi nitajenga hapa, na unawajua pale hakuruhusiwi kukaa maisha, lazima uondoke. Baada ile agreement lazima uondoke, no way kubakia sehemu kama ile. Ni kama walikwenda kufanya kazi Saudia, mwishowe tumeona wamerudi zao makwao. Kuna walorudi walikuwa wamejenga, sasa wamenufaika. Kuna walorudi hawakujenga, walikuwa wakijilia magoma tu, wakistarehe tu, sasa hawana lolote, wamekuwa huhangaika. Ndio mfano, ni mfano mdogo, ndio mfano wetu sisi hapa duniani. Ni kama mfano wale kwenda kufanya kazi nchi za Kiarabu, haruhusiwi kumiliki, urudi kwenu, kisha baadaye ukiritaya urudi kwenu. Sasa na sisi kwetu sote ni akhera. Hii dunia ni mapito tu, lakini makazi ni akhera. Kabla kujiuliza we duniani una nyumba, una kiwanja, una nini, una nini, jiulize akhera una kioski angalau, una kibanda angalau. Mwerevu ni yule ambaye kwamba aliojitangulia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtume swalla sallam asema mwerevu ni yule aliojisumbua kwa ajili ya kufanya mambo ya kesho akhera. Yule ndo mwerevu aliojisumbua kwa ajili ya kufanya mambo ya kesho akhera, huyo ndo mwerevu. Wala ajizu man atbaa nafsahu hawa, mjinga ni yule aliyofuata nafsi yake itakalo, akawa yeye atafanya lile nafsi inayotaka, huyo ndo mjinga huyo. Mwerevu ni yule alofanya ya kesho akhera. Na leo wengi ni wajinga. Utamsikia mtu yule ana kiwanja mahala fulani, yule ana magodauni, yule ana suala fupi, yule ana nini kesho akhera? Hilo ndo suala. Kesho akhera una nini? Leo duniani una hichi na hichi na kile na ngola na ngolala. Kesho akhera, ala inna sibaqa sibaqu zuhdin, sikumiliki hapa duniani ni kumiliki kesho akhera. Ukiwa angalau kesho akhera una kibanda tu cha tosha, lakini wengi kesho akhera hawana kitu. Wama lahum fil akhirati min khalaq, kesho akhera hawana chochote. La ilaha illallah. Na duniani wali kila kitu, kila upitapo ambia hichi cha fulani, hichi cha mheshimiwa, hichi cha mheshimiwa. Kesho ni wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, atakuwa akijuma vidole, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Kwa nini? Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, fadhali sikuwa rafiki yangu ni fulani. Angalia ni rafiki gani atakaye, rafiki yoyote anayekuhimiza kesho akhera, huyo ndo wafaa kumshika. Na rafiki anayekuhimiza kujipanua katika biashara za kidunia tu, huyo hakufai. Kesho wallahi utasema ya wailata, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani ingekuwa si rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani, amenipoteza. Na wengi leo wawapoteza watu, hawahimizi watu wakawaelekeza kwamba bwana, jenga kesho akhera, jijengee ikufae. Na ndipo ukaona mara nyingi watu wakisikia masala ya akhera huwa na uoga. Kwa sababu gani? Na ndio hata wanazuoni baadhi yao wakawa sana wakiitaja akhera huitaja katika masala ya uoga. Utasikia watu wakikutajia mathalan, Ukisoma vitabu vingi utaona vitabu vingi vazungumzia vitisho vya akhera. Husikii mapenzi ya akhera, rehma za akhera, furaha ya akhera au neema za kaburini. Utasikia adhabu za kaburini. Je, kaburini hakuna neema? Kaburini hakuna starehe? Kaburini hakuna furaha? Tumekuwa twaishi kwa kutishana. Tunataka tusikie watu wanazuoni, mashehe wakituzungumzia rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, upole na urahimu wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa urahimu wake siku ya Kiyama atawaonesha watu majumba. Watu waulize, ya Rabbi, ya nani majumba kama haya? Asema haya ni kwa wale ambao kwamba waweza kusamehe kwa wale wakosea. Ya Rabbi, wale watamuuliza, ya Rabbi, na kuna watu hawawezi kusamehe? Akamwambia, naam, kuna watu hawawezi kusamehe. Kana na watu hawana akili. Lao ni mimi ya Rabbi, lao ni mimi ya Rabbi, ningemsamehe tu, ningesamehe. Mtu anatani nikosea vipi kupewa jumba kama ile? Akamwambia fulani alikukosea, uko tayari kumsamehe utukue nyumba? Angalia, ilikuwa Mwenyezi Mungu yani subhanallah, Mwenyezi Mungu namna anavyotajalli kwa waja wake kwa kuwasamehe. Kuna wengine Mtume swalla sallam atuelezea kwamba hawatoingia peponi. Amwambia Rabbi, mimi siwezi kuingia peponi mpaka niingie na rafiki yangu. Anambia nenda muangalie rafiki yako uko wapi? Amwangalie rafiki yake muone uko motoni. Amwambie njoo twende. Mwenyezi Mungu acheke kuona hawa ni watu walikuwa wamekosana, lakini kumbe walipatana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakakosana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuweza kuingia peponi mpaka aingie na mwenzake. Ndio waambiwa futua, yani ubabe au kakamavu au uvulana, sio ule anaingia peponi, ule anayesamehe watu baada ya kuingia peponi. La, huyu siye mvulana. Mvulana ni ule ambaye haingii peponi mpaka amtie ule alomkosea. Uhakikisha mimi sitoingia peponi mpaka ule alonikosea mwanzo aingie yeye. Ya salam, hawa ndio wavulana hawa. Kwa hiyo ukisikia masala ya kifo usiende upande wa pili, kufa hutisha. La, jua kufa ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa. Kufa ni kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa hai. Njia peke yake ni ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu ni kifo. Na ndio ukaona baadhi ya watu utasikia mtu amekufa akwambia tumekupenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amekupenda. Ulijuaje? Mtu haswali, mtu amekufa hajulikani jema moja, hata hajawahi kuonekana mahala hata pamoja pema. Kila ukimuona wewe wamuona kwenye majukwaa. Hatumhukumu mtu, lakini sisi tuhukumu dhahiri. Sisi kazi yetu hatumtii motoni, lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia antum shuhadaullahi ala khalqi, sisi ni mashahidi kwa viumbe. Yule tunaomuona na mazuri tutamshuhudia mazuri. Yani wewe tukuone saa zote rajulun muallaqun bil masajid, umefungamana na msikitini, saa zote ni msikitini, saa zote ni kwenye vikao vya kheri, saa zote ni kuhimiza watu mambo ya kheri. Tutakushuhudilia kwamba wewe ni mtu wa kheri, lakini wewe vikao vyako havina maana, huna mahala pa maana hata pamoja, huna kikao cha maana, hujawahi kuonekana kwenye darasa, hujawahi kuonekana kwenye dhikri, hujawahi kuonekana kwenye swala za Mtume, hujawahi kuonekana kuhimiza watu kheri. Wewe majukwaa ya siasa, majukwaa ya nyimbo, ni mirando ya kina Simba Ropa na nini, basi we yani we starehe starehe kote uko wewe. Beach party ukosekani, kwenye maklabu ukosekani, kwenye majukwaa ukosekani, kwenye sisi hatukutii motoni, lakini hatuwezi kushuhudilia kheri kwa sababu hatuja kuona kwenye mambo ya kheri. Siri ijuao ni Mwenyezi Mungu. Sasa akhira ni maisha ambayo kwamba Mungu ameyajalia ya malipo. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat, ilipo kila nafsi ile iliyotenda. Yani kwa lugha nyepesi, kufa ni kwenda kupokea malipo yako. Ikiwa wewe ukifanya mazuri utafurahia ufe uende ukalipwe yale mazuri, na hakuna maisha tamu kama maisha baada ya kufa, na hakuna maisha mazuri kama maisha baada ya kufa.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatupigia mfano, akatuambia ule shahidi anaokufa katika vita baina alopigana kwa ajili ya kuhuisha kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakapokutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwambia tamani. Atamani nini? Akamwambia Rabbi, natamani nirudi tena duniani nende nikauawe katika kutetea dini yako. Kwa nini? Akamwambia raha sana, kumbe hii hali nilionayo nataka nipate tena hali kama hii, niuawe nije kuona mazuri kama haya. Mwenyezi Mungu akasema mimi la yubaddalu alqawlu ladayya, mimi sibadilishi nililosema kwamba afae harudi, afae harudi. Lao hawa waipiganiao dunia, wapiganiao uongozi wa dunia, wapiganiao vyeo vya kidunia, wangejua yale ukweli wa yale ambao kwamba Mungu amewaahidi waja wake wema baada ya kufa, wakajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kitu gani na wameahidiwa mazuri gani, basi hawangepigania haya mambo wanaoyapigania kwa uzuri na mema na matukufu walioandaliwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi qudsi aliyopokea kwa Jibrili kutoka kwa Mwenyezi Mungu asema, a'adattu liibadi, nimewaandalia wale waja wangu wema, ma la ainun ra'at, kitu ambacho kwamba hata jicho halijawahi kuona. Yani kichochote unachokiona sicho cha uhakika, uzuri wake sio, huwezi kufananisha na uzuri wa ulioko kesho akhera. Wala udhunun sami'at, wala chochote ulokisikia kwamba kizuri, uzuri wa utamu, uzuri wa raha, uzuri wa furaha, uzuri wa uzuri, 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 hakiwezi kufanana na uzuri ulioko peponi. Wala khatara ala qalbi bashar, chochote unachokifikiria kwamba hey, ukisikia bwana hey, kuna nchi zimeendelea, kuna hoteli zina starehe, hauwezi kukompea kabisa na starehe iliyojengwa iliyoandaliwa kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipata starehe kama hiyo. Lakini hii starehe haipatikani kwa kutamani, yapatikana kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, sio ta'malun, ingieni peponi kwa yale ambayo kwamba nyinyi matendo mko mkiyafanya, sio kwa matamaniwa. Hakuna atakayeingia peponi kwa kutamaniwa, bali kuingia peponi ni kwa matendo tutakao kuyafanya. Fanya mema ulipwe mema, malipo ya afanyao mema atalipwa mema, na malipo ya mtenda maovu atalipwa maovu. Kwa hiyo twatakiwa kwanza tuitamani akhera, na sio waitamani akhera kwamba ni akhera, watamani kwenda kukutana na Mola wako, na hakuna kukutana na Mola wako kama kukutana naye ukiwa akhera. Uwe na shauku, mapenzi. Na ndio alomfanya Bilali wakati anatakata roho, mke wake analia, anasema wa karbata, e masikitiko, e majanga, e makero. Bilali akamwambia ma, wacha kusema hivyo, wa taraba, e furaha, kutribika. Kuna watu haisi tarabu ila hii ya nyimbo, lakini kuna tarabu kuturubika kwa hii aliyozungumza Bilali, ghadan alqa alahibba Muhammadan wa hizba, kesho naenda kukutana, manake mimi nafa na nikifa naenda kukutana na vipenzi nani? Muhammadan wa hizba, nakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, yani na masahaba wenzake Bilali. Hii ndio tarabu ya kisawasawa, na hapa ndio wafaa kuturibika, fatrab. Hapa ndio wafaa, sio tarabu hizi za kina mtie kamba na mtie shingo na mfunge sijui nini. Hizi si tarabu hizi, hizi ni karb, haya ni makero, haya ni mateso, hizi ni dhiki, hizi ni balaa, haya ni majanga. Na leo tumekuwa hatuna mahala pa kufanyia pa kufanyia maasi na mabaya ila kwenye harusi. Ujue yule anayefanya harusi akaweka ngoma, ile ngoma ina mix au ile ngoma ina waimbaji katika harusi, huyo amefanya madhambi mara mbili. Kwanza dhambi ya ile tarabu, pili dhambi amefanya katika jambo la kheri.
Hakuna maasi mabaya kama maasi uyafanyi, yani ngazi ya kufikia kwenye yale maasi upitie kwenye kheri. Angalia, kula mali ya watu ni dhulma, lakini kula mali ya misikiti ni mbaya zaidi. Kwa nini? Manake wewe wadhulumu kupitia kheri. Kwa nini ikawa ni mbaya zaidi? Kwa sababu wadhulumu kupitia kheri. Yaani maasi yote ambayo kwamba huwezi kuyapata ila katika jambo la kheri, ujue ya maasi ni mabaya zaidi, ni hatari sana. Sasa kuna watu hawawezi kuweka tarabu. Afadhali mtu aeke, yani yule anayefanya sherehe ya harusi kwa tarabu na anayefanya tarabu peke yake bila harusi, huyu afanye tarabu peke yake bila harusi, dhambi zake ni ndogo kuliko alofanya tarabu kwenye harusi. Yule anayefanya nyimbo, anayeka waimbaji peke yake, akaita waimbaji pengine shughuli za kidunia, na yule aitao waimbaji kwenye shughuli ya harusi, huyu ana madhambi zaidi, madhambi yake makubwa zaidi. Wale wanaofanya mix, wanaochanganyika waume na wake kwenye jambo la kikawaida kama jambo la kisiasa, jambo la kidunia hili, na wale wanaochanganyika kwenye maulidi, mix ikawa waume na wake, kwenye darasa mix waume na wake. Unajua kuna tofauti ya ikhtilat na ijtimaa. Ikhtilat yani mume mke, mume mke, mume mke, hisin bisi tutu kaufu. Ijtimaa wanawake wako vyao na wanaume wako vyao, hii haijakatazwa, tukusanyike, lakini wanaume kivyao, yani kila mwanamume amekaa na mwanamume, wanaume wako upande wa wanaume na wanawake upande wa wanawake, hii haina makosa. Lakini ikhtilat yani mume mke, mume mke, sagalwaga, hii haifai. Sasa hii ikhtilat, hii mchanganyiko, ikiwa katika kheri, mashindano wa Qur'ani, kwenye swala za Mtume, kwenye dhikri, hii ni haramu zaidi zaidi kuliko kwenye siasa, kwa sababu wewe umeleta munkar kwenye jambo la kheri. Kwa hiyo tujue kwamba akhera tunapotajiwa, tunatakiwa tutajiwe kwa sababu ya msingi, tuwe na shauq, shauq liliqai llah, shauq liliqai rasulillah, mapenzi ya kukutana na Mwenyezi Mungu, mapenzi ya kukutana na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi siku zote tunatamani, ya Rabbi, lini nitakutana na wewe? Tuishi mapenzi ya kukutamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu alipozingirwa akataka kuuawa, alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthman, akamwambia Rasulullah, umeiona hii ni hali, na yeye alikuwa amefunga. Akamwambia ukitaka tamuomba Mwenyezi Mungu akutatue katika mtihani kama huno, na ukitaka taftur indana, uje ufuturu kwetu sisi, uwawe lakini ufuturu. Akamwambia Rasulullah, bal nafturu indakum, nitakuja kufuturu kwenu. Angalia watu walivyokuwa na hamu ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu watu walikuwa wakipenda wenye imani kama kwenda kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, faradtukum ala alhawd, mimi nitawasubiri hapo, nawasubiri, yani fanyeni bidii mwe kukutana na mimi, fanyeni mazuri ya kuja kukutana na mimi. Kwa hiyo tukizungumzia masala ya kifo hatutishani, twatamanishana. Kwa nini? Kwa ule uzuri wa kufa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia kuna watu asemaje, wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, wawapa bishara. Yani sisi hatuwasikii tu, lakini watuambia wale waja wema, watuambia jamanini, fanyeni fanyeni, wallahi raha huku, kuzuri huku, kutamu huku. He, angalia Mungu alivyoisifu pepo, akatuambia sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. Upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, umeandaliwa kwa wale muttaqin. Kwa yote haya sisi ni kutiliwa shauku, mapenzi, tutamani ili tuwe na hamu ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kutishiwa.
Yule ambaye kwamba yeye hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye huyu ndio saa ingine hutajiwa ili apate kutishiwa, aone pangine arudi nyuma, arudi nyuma ili asimame katika kufanya mazuri yamfae kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni muhimu wakati unaposikia mawaidha yoyote yanazungumzia akhera, tuwe katika janibu ya kusema mimi ni katika wale ambao kwamba wana na hamu nayo ya akhera kwa kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hizi nyoyo ziko aina tatu. Kuna moyo waitwa qalbun hayy, kuna na qalbun ghafil, kuna na qalbun mayit. Kuna moyo uko hai. Yani nini maana uko hai? Hapa tuzungumzie uhai against death, kufa. Tuzungumzia uhai umehuika kwa taa, umehuika kwa ibada, umehuika kwa mema. Huwa huitwa qalbun hai. Huu moyo kama hunu, siku zote wewe ukipambana na watu ambao kwamba wako hai, wako active na mema, utawalingania kwa Mwenyezi Mungu bitashwiqi wa targhib, kwa kuwapa mapenzi na kwa kivutio. Jamanini, usiridhike pepo ya chini. Yani wewe mwanzo wafanye ni wa peponi, kisha uwahimize wapate pepo ya juu. Uelezee mazuri ya Mwenyezi Mungu, uelezee rehma za Mwenyezi Mungu, uelezee neema zilizoko kwa Mwenyezi Mungu, uelezee ukundufu wa Mwenyezi Mungu, uelezee mapenzi ya Mwenyezi Mungu, uelezee msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu qulubuhum hayy. Ama alqalbu alghafil, kuna moyo wa pili ni ule moyo ulioghafilika na Mwenyezi Mungu, mara uko sawa, mara uko msikitini, mara ametoka msikitini, mara hivi, mara vile. Fadawatuhu ila Allahi bitadhkiri wa tanbih, yataka ulinganie kwa kutanabahisha na kwa makumbusho, ukumbushe saa zote, bwana, naona siku hizi umekuwa mvivu, wachelewa chelewa kuamka alfajiri, wachelewa chelewa swala za jamaa, waja kwa kuchelewa. Tanbih na tadhkir, kumkumbusha na kumtanabahisha. Ama qalbu almayit, ule moyo ambao hausikii, hautaki kuswali, hautaki kufanya mema, hautaki kuacha kusengenya, hautaki kuacha ugomvi. Huu huwa da'watu ila Allahi bilkhawfi waraja, kumtishia na kumpa matarajio. Yani usimwambie wewe bwana huna namna ya kuingia peponi wewe. Mwambie bwana kuna hatari, ukifa katika hali hii ni hali mbaya, lakini lau ukaacha huu ubaya ufanyao, lau ukaacha huu ubabe ufanyao, lau ukaacha haya makosa yafanyao, lau ukaacha hizi dhulma ufanyao, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, tena hakusamehe tu. Faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mungu atakubadilishia haswa haya mabaya uyafanyao yote yabadilike yawe ni mema, haya mabaya uyafanyao yote yabadilike yawe ni mazuri. Badala ya ulikuwa uingie motoni utakuomba kuingia peponi, badala ya ulikuwa kuhesabiwa utaingia bila hisabu, badala ya ulikuwa kuadhibiwa utakuomba kuneemeshwa. Yani bil khawf waraja, mtishie kwamba naam, kuna adhabu kwa wale wenye kibri, kwa wale hawarudi nyuma, kwa wale wenye kujigamba, wale wenye kujiona, wale wenye kupokonya, wale wenye kunyanyasa, wale wenye kutesa, wale wenye yani mtishie kisha mpe na matarajiwa, asijione kwamba khalas basi yeye hafalii jambo wala hawezi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, lakini Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu ni yule alosema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa, usijione.
Kwamba wewe umefanya mabaya, ulikuwa gangster, ulikuwa muhuni, ulikuwa mkora. Ukirudi kweli Mungu atakukubali. Ukitubia kweli Mungu atakukubali. Ni wangapi walikuwa ni wabaya? Ni wangapi walikuwa ni waovu? Ikrima bin Abi Jahl, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa warning, alitoa wanted, akasema aletwe kwake yeye dead or life, hayyan au mayitan. Yani zamani ilikuwa wewe ukiwa na kisasi, lakini ukipatikana umeshika Alkaba namna hii, umeshika zile kamba za Alkaba, haifai kuuawa. Basi yani kitu cha kukuokoa wewe ni uwe karibu na Alkaba, huwezi kuuawa kabisa. Alkaba heshima yake mtu hawezi kukuua hata kama alikuwa na kisasi na wewe. Lakini angalia watu kama hawa, Mtume swalla sallam alisema Ikrima, Kaab bin Zuhair, Mtume swalla sallam asema hata wakiwa wameshika zile satair Alkaba waueni tu. Lakini walipokuja kutuomba msamaha kwa Mtume swalla sallam, Mtume alikubalia, kama asemavyo Kaab bin Zuhair, inna rasula auadani walwa'du inda kirami nnasi maqbulu. Umeona, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kasida yake ilikuwa maarufu, banat suadu faqalbu alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda matbulu, mpaka mwisho, mpaka akafikia kusema kwamba ndo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe, bali hakumsamehe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alqa burdatahu sharif, akamtuza. Mtu alikuwa ni wa kuuawa akatuzwa. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Huyu ni mtu alikuwa kwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, lakini alifika hadi akaomba msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akamtuza kishani. Ikrima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa wanted, akasamehewa, akafa ni mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka kaida, la tasubbu lamwata fatudhi lahya, musiwatukane wa maiti, yani msimtaje tena Abu Jahali kwa ubaya, kwa sababu mwanawe mtamuudhi. Wakakatazwa masahaba kutaja ubaya wa Abu Jahali kwa kutunga heshima ya Ikrima mwanawe. Ikrima babake tu ni Abi Jahal. Abu Jahali kila mtu ni amjua, Firaun hadhihi al-umma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita. Lakini wakakatazwa masahaba uhai wa Ikrima wasimtaje Abu Jahali kwa ubaya, kwa sababu ataudhika yule mbabake tu. Na ufikiria Ikrima huyo siku alikuwa na mazuri na Mtume, alikuwa akimtafuta Mtume, ni katika walioitolea muhanga yeye mpaka muue Mtume swalla salam. Mtume akasema na yeye uawe. Lakini alipokuja kutaka toba, mke wake alipokuja kumtakia msamaha, na yeye alikuwa ameshamwaga mke wake, amwambia mimi nenda, sijui kama nitarudi, nenda zangu jongani mpaka nife. Mke wake akaja, Mtume akamwambia sawa, tumemsamehe. Mke wake akasema Ikrima hata nikimwambia nini hatonifahamu, nipe kitu, hiyo ni ushahidi. Mtume akampa nguo yake, akamwambia hii nenda, akamwambia ni ushahidi. Angalia watu hawa, ni watu walikuwa ni maadui. Kwa hiyo yataka pia wale wabaya tuwaelezee kwamba no, tusikate tamaa, you will never give up. Usikate tamaa kabisa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haifai, la taqnatu min rahmatillah. Mmoja katika madhambi mabaya ni mtu kukata kusema mimi ala niliyoyafanya Mungu hanikubali tena. Haiwezekani. Tu kuna step, toka katika yale mazingira uliyoko, achana na wale marafiki ulioko, achana na mazingira uliokuwa nayo, amua kubadilika, kuwa mkweli. Mungu ata walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ukiwa mkweli Mungu atakuwafikia, ukitaka Mungu atakunyoshea. Kwa hiyo tusikatiane tamaa, wala tusiwe ni watu wa kutishana tu saa zote. Tutamani tusikie madarasa kuelezea neema za kaburini, furaha za kaburini, starehe za kaburini, uzuri wa kaburini, mazuri ya kaburi, mazuri ya siku ya Kiyama, zitisho za siku ya Kiyama, mababaiko, fadhaa za siku ya Kiyama. Jamani, ni kwani hiyo Kiyama hakuna mazuri? Mwenyezi Mungu ametuambia Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa hum min faza'in yawma idhin aminun, kuna watu wataaminika. Tutajieni ni watu aina gani, ni mambo aina gani walikuwa wakiyafanya.
Mpaka tujue na sisi tukae ni watu ambao kwamba tutakuwa na peace of mind. Leo duniani utasikia watu wakikwambia bwana, kuna world war, lakini utasikia kuna watu wengine kwambia fulani wale bwana, wale wenyewe bwana, au nchi fulani haiwezi kuguswa. Basi kuna na watu siku ya Kiyama la yahzunuhumul faza'ul akbar, haiwa hata baada habari hawana. Kuna nini? Watu waenda mbio, wao wamekaa wametulia. Tena huwatafuta watu wao, hey, enda wawe keti hapo. Tena watatalaqahumul malaika, malaika wa hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun. Mungu asemaje? Nahnu awliyaukum fi dunya wal akhirah walahum fiha ma tashtahi walahum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Subhanallah. Ya akhi, kiyama si kitisho tu, bali kuna na furaha, kuna na utulivu, kuna na utamu, kuna na umaridadi, kuna na uzuri, kuna na raha, kuna na waswaa, kuna kuna kupumbaa. Hiyo siku ya watu ukasikia watu watababaika. La, si kila mtu, sio kila mtu atababaika, wala sio kila mtu atafadhaika, wala sio kila mtu atakuwa la. Mwenyezi Mungu ashatuambia ndani ya Qur'ani, wa hum min faza'in yawma idhin aminun, hao siku hiyo na fadhaa wao wataaminika. Aya nyingine akatuambia la yahzunuhumul faza'u, hawahuzuniki kamwe, hawajali hata hana habari. Subhanallah. Nini sababu? Ni hii ya msingi. Walifadhaika sasa hivi wakawaogopa. Ukiogopa hapa huogopi huko, ukijiamini hapa utaogopa huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia Mwenyezi Mungu asema, hamjalii mumin awe na kuogopa mara mbili au kujiaminisha mara mbili. Anayeogopa hapa duniani haogopi akhera, anayejiamini hapa duniani hatojiamini kesho akhera. Hapa ukiishi wewe muoga kilo ufanyalo, ukifanya mema waogopa kwamba lisijekawa halijatakabaliwa, ukifanya baya waogopa usiende ukaadhibiwa, waomba msamaha, alini kesho utaaminika. Lakini hapa wafanya mabaya na huogopi. Mtu wa kwanza kuogopa kesho. Ukifufuliwa tu wewe khalas, uoga, kwa sababu duniani ulikuwa na confidence. Wakatazwa mabaya, wakatazwa maovu, wakatazwa munkar, waambiwa bwana, bwana wewe usijigambe, usijikue, usiwe na kibri, usijione wewe, hata hujali mawaidha uambiwa wewe, hata hubabaiki. Utanitishia nini mimi? Utanifanya nini mimi? Ehe, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, Mungu akwambia wewe huna habari Mungu aliwafanya nini hao Ad? Kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Kisha akakwambiaje? Inna rabbaka labil mirsad. Bado yuko pale pale, anawaangalia tu wale wanaoinua kichwa, wale wanaofanya kibri, wale wanaojigamba, wale wanaojiona, wale ambao kwamba wanaona hakuna weza kutuambia. Alituambia Ad wa Fir'auna wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad faaktharu fiha alfasad. Watu walifika mpaka wakasema man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kushinda sisi? Nani atatuingilia? Nani nani nani? Wakajisahau. Haifai. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shams alisemaje? Nabii Allah Saleh alipoambia wale watu naqatallahi wa suqiyaha, jamanini, huyo ngamia ni wa Mwenyezi Mungu na maji ni ya Mwenyezi Mungu, msiingilia. Semaje Mwenyezi Mungu? Faakaruha, nena naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu faakaruha. Maneno gani wewe? Shekhe, utuletea nini bwana, msituletee zenu. Faakaruha, wakamchinja. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mungu akawamiminia akawateremshia adhabu ya kisawasawa.
Kisha wala yakhafu uqbaha, hata hana habari. Manake mtu zingine hufanya jambo akachapa watu, akanyanyasa watu, akawaua watu, kisha akawa huo muoga. Sasa jamaa amemtishia, tutakulipia, tutalipa kiswasi, akawa muoga. Sasa si mimi, si nini, Mungu ni mimi, lakini wala yakhafu uqbaha, mtafanya nini? Hakuna binadamu anayefanya hivi sasa kisha akajigamba, lazima atakuwa na tabriri. Hata Israeli anayepigana na watu bila silaha husema walirusha bomu, lakini sasa tu nimempiga kwa kumuonea, mtafanya nini? Haiwezekani. Hakuna mpaka sasa nchi inapiga watu kisha akasema nimempiga, hakufanya lolote, nimeamua tu kumpiga. Hakuna. Hata serikali inaopigana inawachapa wananchi ambao hawana makosa haisemi, inasema kuna watu ambao hawajulikani katika hao hao wana ndio waliowaua. Kuna lazima watafute tabrir, yani kujitoa kwenye makosa. Ila Mwenyezi Mungu asema fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, kisha wala yakhafu uqbaha. Mutafanya nini? Ni mimi nimefanya. Mwenyezi Mungu asema ni mimi nimefanya. Mwenye nalo afanye kama yuko yote. Subhanallah. Sasa na mimi na wewe tusijigambe, tusijikue. Kuna tu kupindwa na mshipa, figo kufeli, ini sijui kuleta problem, ule uko hospitali, ule uko ICU, waitaka huipate. Kiburi chako kiko wapi? Jeuri yako iko wapi? Mikojo haitoki, pumzi hazitoki, umetiwa maoxygen, senti hazikufai. Fanya. Angalia watu wakati wa corona hapa, watu walinyoka. Ingawa kulikuwa na wengine wana kiburi, lakini wengi walinyoka. Kwa hiyo usijigambe, usijikue. Jua wewe utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekwambia inna ilaina iyabahum, ni kazi yetu sisi kuwarudisha. Kuwaregesha sisi ni kazi yetu, manake sisi ndo tuliowaleta, Mungu ndo ametuleta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'ani? Katika suratu Yasin asema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Kwa sababu gani? Wa huwa al-khallaqul alim. Kwani kuna process gani? Inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu halas kun bas. Inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun khalas. Ni kusema kun tu, na hii kusema ni katika tabiri yangu mimi na wewe. Mwenyezi Mungu hana haja kusema. Mwenyezi Mungu ni kuwa ametaka, akitaka huwa kabisa. Hakuna kitu kigumu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, walam ya'ya bi khalqihin, hakuchoka. Itakuwa sisi, itakuwa kuumba sisi mbingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, afala yandhuruna, nena yeye katika Suratul Ghashiya, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Muhimu angalia ngamia, muangalie ngamia namna anavyostahimili, namna anavyovumilia, namna anavyotembea, namna anavyobeba, namna anavyokwenda. Wa ila samai kaifa rufiat, angalia ni mbingu zilivyonyanyuliwa, tena bighairi amadin tarawnaha. Hebu angalia Mwenyezi Mungu anena katika Suratul Mulk, thumma irji' al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Rudisha tena macho, angalia, bighairi amadin tarawnaha, bila nguzo. Hakuna nyumba mpaka sasa inaweza kuwa na mita 100 uwanja wa mpira tu bila nguzo, haiwezekani, lazima kutiwe bimu. Mbingu kuanzia Mombasa nzima tu itosheni. Hapa mpaka Amerika, hapa mpaka Australia, hakuna hata nguzo. Nguzo gani imeshika?
Stadium tu kujengwa stadium, kuna kitu kimewekwa juu tu cha zuilia jua, haikiwezekani. Kiazimwe leo uwanja huu, kesho uwanja huu, hakuna uwezekano mpaka kuwekwe pila. Subhanallah. Wa ila aljibali kaifa nusibat, majabali angalia namna gani yamesimikwa, angalia namna yalivyosimamishwa. Tena yakachaguliwa majabali yawe sehemu fulani, kwingine ni milima ya mchanga, kwingine milima ya majabali. Kwa nini huku kusiwe na majabali huku ya jua? Mingine majabali ya meusi, mingine majabali mekundu, mingine rangi ya green. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, angalia ardhi ilivyotandikwa. Kwa nini ardhi isiwekwe ikawa hivi tu imepanda? Haya. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani nyingine, katika aya nyingine, dhalulan famshu. Mungu wadhalalna lahum, Mungu ameijalia ardhi ni dhalul. Akhi, ardhi ikikasirika baba hini Mungu asituoneshe. Waulizeni watu waliona mtetemeko hapa Mombasa, siku moja ulitokea tu kidogo, watu kwenye majumba marefu yote waliteremka chini, kila mmoja haamini kurudi kulala, na ni kidogo tu, ili twist tu kidogo, umekaa kwenye kiti wewe ujiona hivi tu. Akhi, waulizeni watu wanaosikia earthquake ile, ya Rabbi, subhanallah, earthquake tu basi. Sasa Mungu atuambia idha zulzilatil ardu zilzalaha, hapo sasa ikitetemeka mtetemeko wa kisawasawa, sasa hapo ndio kitu kisawasawa, nyumba zaenda kama minazi ile kwenye upepo mkali. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi ikatoa sasa kile kiloko chini chote chatoka. Waqala linsanu ma laha, mwanadamu sasa atasema jamani, kunani? Mbona mambo kama haya? Kuna nini leo? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itazungumza kila kitu. Sasa hapa alipita fulani, hapa alipanyakua fulani, ilikuwa sipake, hapa alikuja kuficha kadhaa, hapa aliharibu kadhaa, hapa alifanya maasi ya kadhaa, hapa alivuta kitu kadhaa, hapa aliiba kitu kadhaa. Kwa nini ifanye namna hiyo? Bi anna rabbaka wahalaha, ni Mungu sasa ameilazimisha. Antaqana Allah alladhi antaka kulla shay. Yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka wahalaha yawmaidhin yasduru nnasu ashtata. He, kila mmoja siku hiyo watatoka, hakuna jambo jingine, liyurau amalahum, kila mmoja aone aliyoyafanya. Huenda kuona ulioyafanya tu leo, subhanallah. Wewe unayojificha ukaona huonekani, wewe unaojifungia ukaona huonekani. Sasa nenda ukaona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran. Mungu atufutie, lakini kuna hatari siku hiyo. Hakikisha usijifiche ila kwa kufanya mazuri, usijifiche kwa kufanya mabaya. Utakuja sikitika, utakuja kuhuzunika, haitokufaa kuhuzunika siku hiyo. Yauma la yanfa'u an-nadamu wala al-hasra. Ya hasratan ala al-ibadi. Mwenyezi Mungu asema ya hasratan ala al-ibadi ma yatihim min rasulin la kanu bihi yastahzi'un alam yarau kama ahlakna qablahum min al-quruni annahum ilayhim la yarji'un wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Kun sote kila mmoja jami'un ladaina muhdharun, kwetu sisi muhdharun, atahudhurishwa tu kila mmoja kuanzia Adam mpaka wa mwisho. Soma siku zote surati Yasin. Na ndio kaona Mtume swalla sallam alituhusia mtu akiwa karibia kufa asomee surati Yasin kama tutakavyokuja kuelezea, kwa sababu ina maelezo mazuri ya siku ya Kiyama, ili tujiandalie, tusiogope. Mtu ukiogopa kitu ambacho hakitokuja, wewe ogopa kitu kitakuja. Ni kama mtu kusema mimi naogopa usiku, huna budi usiku utakuja. Wewe usiogope usiku, jiandalie tu, usiku ukija umewasha taa basi khalas, mambo kwisha. Mimi naogopa mvua, usiogope mvua, tengeneza mazingira, mvua ikija sikudhuru. Haina budi mvua itanyesha, tengeneza. Mimi naogopa baridi, usiogope baridi, tengeneza mazingira, baridi ikija utavaa nguo thermal zile, utavaa majacket, utavaa sweta, khalas. Lakini usema mimi naogopa baridi na haina budi baridi itakuona wewe mjinga. Kwa hiyo Huu mlango tutakao kuingia insha Allah taala kuuelezea, tusiutukulie ni mlango wa kutishia. Ni maelezo ya kuelezana kuhusu namna gani ya kuishi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sijui kutakuwa na masala.